Kutoka Benjamin Mkapa, game ya Yanga dhidi ya Biashara United, mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup imemalizika. Niko na mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, ametoka kushuhudia ushindi wa magoli 2-1. Yanga sasa anaingia robo finali. Mwalimu.
Mimi ndimi uzima wa milele, huwezi kwenda peponi bila kwa shabiki wa Yanga mzee baba. Ndio leo manake. Leo umeona Yanga jinsi inafanya mambo yake. Leo tumepiga kama ida pila yetu pila makeup mzee. Hatujapiga pila pilau au pila biliani. Tumepiga pila makeup. Juzi umeona pila nyanya chungu. Leo tumeonyesha biashara. Tumesema biashara yote lazima ianzike asubuhi. Biashara maparachichi yote kwa mpaka jioni ataoza mzee. Hao umeona wanajeshi mpakani. Hao sio wanajeshi mpakani bwana, wanajeshi ziko hao ni mgambo tu. Wamekutana na wanaume wamepata hiyo kazi. Leo umeona kwa mara ya kwanza umemuona goalkeeper AFCON amekopa golini pale. Umemuona yani Kibangala mzee kama kawaida, umemuona Aucho, umemuona Faisal. Leo kwa mara ya kwanza tu tumevunja rekodi yetu wenyewe. Tumepiga pasi trilioni 500. Tongea dunia yumbwe. Bajeti ya USA Marekani, bajeti ya Marekani leo tumepiga leo. Pasi trilioni 500 mzee. Umemwona Saido antibiotic atu magonjwa yote, ukimwi, chloroquine, sijui nini, anatibu yote Saido. Umemwona Feston Kalala Mayele ambaye Dortmund wanamtaka. Umemwona pale mbele. Ndio maana tukasema tu mashabiki wa Simba leo nimeletea keki ndugu zangu. Juzi umetupiga, leo tumeletea keki. Ni upendo tu. Kwa sababu kila mtu anatoa kwa anacho nacho. Simba wametupiga magumi, sisi tunaletea keki, tunatoa upendo. Hii imeshafanyika hata kule Ujerumani. Ujerumani mfano kanyika mwaka 1870 katika kutoa Berlin. Ujerumani Mashariki wakapeka takataka, Ujerumani Magharibi wakapeka vitu vizuri, wakapekea nguo, wakapekea chakula na kadhalika. Kwa juzi wametudunda, leo tumeletea keki, wamekula keki mpaka yote. Huu ni upendo. Kitu kimoja ambacho kinaumiza Simba ni kimoja tu, ni wivu mzee baba. Mimi nakwambia ukweli. Sisi tuna Feston Kalala Mayele sniper, wao na Mugalu wana hata moja. Si umeelewa? Sisi hapa umeona sisi pale tuna Maudi Kitenge mzee, tuna Millard Ayo. Nakwambia kuna Privadinho, hao ni mashabiki wa Yanga mzee, lakini wao wana mwogo mchungu na bibi Hindu. Au ni wivu tu, mimi nakwambia kwa mzee baba. Si unanielewa? Sisi hapa tunaliza ni Kikwete. Tunaliza ni Kikwete, tuna Jerry Silaa, kuna Jaketi Mwelego, si ndio? Una Wema Sepetu. Wao wana nani? Wanaasha Mashauzi. Ni wivu tu, mimi nakwambia. Yaani kinachoumiza Simba ni wivu tu. Kwa huu sisi tunaambia mashabiki wa Yanga, usimpige mshabiki wa Simba kwa sababu wale wana wivu, wanatonea wivu mzee. Wanatamani maele yawe kwao. Sasa yupo maele kwao. Umemwona goalkeeper wa AFCON, wanatamani wawe kwao. Hawana mzee baba, si umeelewa? Una yani Kibangala, wanatamani kuwa kwao, wana nani? Wana Onyango. Una Mwamnyeto mzee. Stopa beki wa kidunia amevunja rekodi. Wao wana nani? Wana Inonga, Dula Mbabe. Si umeelewa? Ni wivu tu mimi nakwambia. Kinachowauma sisi wao ni wivu. Na sisi tumesema sisi Yanga kwa sababu tumechua wa jamii bado wanaumia mzee. Sisi ndio tunaongoza kupiga mpira kuliko timu yoyote. Sasa hivi hatupigi tena mpira soft makeup. Pila biliani hatupigi tena mzee baba. Leo tumepiga pila keki mzee. Umeona pila keki? Tushavuka kwa mzee baba. Ndio maana tukasema sasa hivi yoyote ambaye ni mbabe, Chelsea si mbabe, mbabe wa dunia, akutana na Yanga hii. Haki ya Mungu nakuapia. Akipata hata sare, navua hapa nguo mpaka kwa mamangu pale Ukonga mzee. Mimi nakwambia ukweli. Hii ndio Yanga hapa.
Chelsea.
Blaza, Chelsea mabingwa wa dunia wakutane pale na Yanga mzee, ambao ya Fiston Kalala Mayele. Wao si na Fiston Kalala Mayele, wao na Lukaku. Lukaku na Mayele kena sokoni ananunuliwa. Dortmund sasa hivi umeelewa? Mimi na Mayele, yeye na Lukaku, unaelewa? Mimi pale kati mzee na yani Kilibanga la classroom mzee. Anapiga pasi zote mzee, anafundisha kielezi, kisishi na mimi, si umeelewa? Wao na Kante. Kante atafanisha na pana Libanga. Libanga dunia nzima. Yule ana wakala tu, mimi nakwambia. Tofauti wale na sisi hatuna wakala, mimi nakwambia. Umeona Faisal? Faisal pale anatakiwa kila sehemu abeke mabango mzee. Watu wanaume ambao wana nguvu za kiume, ukimwangalia tu Faisal unapata nguvu za kiume, nakwambia kweli. Jinsi anavyocheza mpira. Kwa mtu ambaye anaibeba brand katika nchi hii ni Faisal Toto mzee. Yule namuita mkurugenzi wa sensa nchi hii. Umeona yule mmoja kwa anahesabu pale, anapiga hapa pa, anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua huyu. Ndio hii Yanga mzee, Yanga peponi mzee baba. Si unanielewa? Nani atanizuia? Hawa biashara si mnaona hao? Hawa hawajamlindia Simba. Simba alipata penalti. Umeona hawa si biashara? Simba alipata penalti wakakosa. Simba wakapungufu wakashinda wa biashara. Mimi biashara namchinja tu. Sasa ni nani atanizuia? Ni Manungu, Mtibwa, Mtibwa. Mimi nakwambia yoyote ambaye nakutana naye mbele namtia mtama. Yoyote mzee baba, Mtibwa mtama, Simba mtama, na Mungu mtama. Yoyote safari. Mimi nishakuwa bingwa mzee. TFF ndo ananichelewesha mzee baba. Mimi nakwambia kweli. TFF manake ligi 2022 na bingwa FA ni Yanga tu mzee baba. Mimi nakwambia kweli mzee. Mimi nimwambia kabisa msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo hadharani. Meti yangu yanzia hapo mpaka mamangu Konga. Mimi nakwambia ukweli. Yanga peponi mzee, nani atanizuia? Mimi atanizuia mzee baba? Ni nani atanizuia? Nani atanizuia? Ni nani? Tumeona timu ambayo inacheza pass kuliko timu yetu ni Yanga. Timu ambayo ina mikimpenti yote ni timu Yanga. Timu inafunga magoli kwa timu yetu ni Yanga. Ni nani mzee? Timu ambayo umeona, umesikia? Unaona timu inakaa wapi? Inavaa Africa Town sasa na Paris au sasa na mji wa Fumba kule Zanzibar. Waona kaa wapi?
Wanakaa Bunja mbambana kana nyani. Kwa vitu tukiangalia sisi mimi na wao tofauti. Ndio maana leo wanatupiga. Ndio maana wapata wivu mimi nakwambia. Mimi na GSM mzee baba. Wana nani? Wana nani? Wana nani? Na GSM mzee. Mimi na engineer pale na engineer S. Yeye anamwona Kaduguda. Usielewa? Wivu. Umeona? Huo ni wivu mzee baba. Hapo una mwalimu Yanga, una Jimmy Kindoki, una Daudi, wana nani? Mzee wa Bata. KMC Wanda. Hata mashabiki wao unaona kabisa kinachowaumiza Simba ni wivu tu, kila kitu chochote. Mimi nakwambia msimu huu, mimi nakwambia Yes anasema ni mtani. Mimi nakwambia msimu huu hata akishika nafasi ya pili msimu huu, mimi nakwambia hawezi kushika nafasi ya pili. Mpira piga juzi pia nyanya chungu lile, akikutana na Geita anakufa. Pia nyanya chungu pia linatalaza mzee baba, tunapigwa tu bila sababu. Hii ndo Yanga ya peponi mzee baba.